Kwa hivyo tuangalie swali la saba. Ulimwengu umeendelea sana. Weka dondoo hili katika muktadha wake. Na hapa nataka kutahadharisha kuwa usifanye dondoo kama hujui limetoka wapi, kwa sababu kuna watu walifanya na wako wanajua limetoka wapi dondoo. Kwa hivyo tusomewe ukurasa huo na tusomewe sehemu ambayo dondoo limechopolewa.
Kurasa 65.
65. Soma ukurasa huo wote, kwa sababu nataka hata kama ni dondoo ulimwengu umeendelea, nataka nijue. Soma.
Sara, hata haya magari yenu ya siku hizi yana mbio kweli. Neema, hayo ni kwa sababu ya lami. Barabara ikiwa imesakifiwa vizuri basi mwendo wa vyombo nao unakuwa wa haraka. Sara, ulimwengu umeendelea sana. Neema, umeendelea ndio lakini si huu wote. Sara, wa nani basi ulioendelea? Neema, tazama mama, sisi tumekuwa pale pale wakati dunia ya watu wengine ikikua. Nchi nyingi zimekuwa na maendeleo ya barabara za misimu yote. Ulimwengu umeendelea lakini sisi tunasindikiza tu. Tunasubiri uzalishe sisi tutumie. Wanaozalisha wanavuna lakini sisi hapa tupo pale pale. Kwenye hujuma na kuchimbana, kwenye ugomvi na mikutano, kwenye chuki na uhasama wa kitoto, kwenye tembo na gumzo lililoisha, kwenye uchimbi na kusutana. Haya ndiyo maendeleo yetu. Tunasubiri akili kuwa kuzalisha vya kutumiwa na ulimwengu mzima na sisi biashara yetu ni maneno ya kuvuta ndiyo hatima ya kujiendeleza. Sara, kweli uyasemayo mwanangu lakini unajua watu wa hapa kwetu walivyo. Neema, mama, ulimwengu unakwenda shoti. Watu wamechukua nafsi zao katika mtandao mzima wa nchi. Nafasi chache zilizosalia watu wanang'ang'ana kuzijaza, lakini hapa kwetu wanaume hasa ni yule ajuaye gongo lilipo na kujitolea kutumia hela yake yote kununua. Sara, hivyo ndivyo walivyomfanya babako. Wamemvuta na kumweka mikononi mwao. Sasa wamempeleka kama tiara kwenye upepo. Matokeo yake ni haya, utumwa wa pombe.
Asante kabisa. Kwa hivyo yanatokea wapi? Soma mwanzoni mwa onyesho. Ni wapi?
Jioni nyumbani kwao Neema kijijini. Neema na Sara wameketi ndani huku wanapiga gumzo.
Kwa hivyo haya unasema ni nani anazungumza, anamwambia nani mahali, yani wako wapi na ni kichocheo cha kauli ambayo inazungumziwa. Yaani maneno haya yakizungumzwa nini kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo haya ni maneno ya Sara kama tulivyosomewa, akimwambia Neema wakiwa nyumbani kwa kina Neema kijijini. Sara alikuwa ametoka hospitalini alikokuwa akitibiwa. Fafanua sifa sita za msemaji. Kwanza ni mkakamavu. Msemaji si ni Sara? Lazima ujue msemaji ni nani. Ni Sara. Ni mkakamavu au ni mwenye ujasiri, kwa sababu Sara anabakia katika ndoa yake baada ya kupitia changamoto nyingi. Ndio maana tunasema yeye ni mkakamavu. Kwa hivyo anabakia katika ndoa yake baada ya kupitia changamoto nyingi. Pia Sara ni mvumilivu. Anavumilia Yona alipokosa kazi au alipofutwa kazi, na tunaona kuwa yeye Sara anawalipia karo. Hata unaweza kusema anavumilia mateso ya nani? Ya Yona, kupigwa. Tatu ni ana mapenzi ya dhati. Sara ana mapenzi ya dhati kwa mumewe. Anataka kurudi shamba ili amshughulikie mumewe. Pia ana bidii. Sara ni ana bidii, unaweza kusema ni mwenye bidii Amevuna mpunga wa kutosha kwa sababu ya familia yake. Kwa hivyo kwa sababu amevuna mpunga wa kutosha, ina maana kuwa alijibidiisha kupanda ule mpunga. Ndio maana tunasema kuwa amevuna mpunga wa kutosha kwa sababu ya familia yake. Ni mtamaduni, anamtaka Azna aolewe baada ya kufikisha umri wa kuolewa. Anamtaka Azna aolewe baada ya kufikisha umri wa kuolewa. Tusomewe zingine ambazo mliandika, tusomewe sifa tofauti au sifa zaidi za Sara. Mwenye heshima.
Kwa muda mrefu kabla augue amekuwa akimpikia na kumwandalia mumewe chakula bila hatihati yoyote ile. Ni mlezi. Anawalea mabinti zake hadi wakafika umri walionao sasa. Mwenye kujali. Anamjali Neema ndipo anamwambia Yona waachane naye kwa kuwa ametekeleza mengi katika familia hii kama vile kuwasomesha na kuwalipia gharama ya masomo wanawake chuo kikuu. Mwenye shukrani. Anamshukuru Neema kwa kuwalipia dada zake karo ya elimu ya chuo kikuu. Mwenye huzuni. Anahuzunishwa na maradhi ya moyo yaliyomkumba kutokana na kero za ugonjwa wa figo. Ni mtabiri. Anatabiri kwamba kama si kwa Neema ambaye alimpeleka hospitalini kwa matibabu siku za nyuma, huenda angekuwa marehemu. Ni mwenye kumbukumbu nzuri. Anakumbuka vizuri kuwa mfanyikazi mmoja aliacha kazi yake nyumbani kwa kisingizio kazi ilikuwa nyingi. Ni mwenye kejeli. Anakejeli kizazi cha sasa ambacho hakitaki kufanya kazi kwa bidii bali kiacha kulipa mishahara ya wafanyikazi wa nyumbani. Ni mwenye kujali. Anafahamu kuwa Neema ana ufadhili kwa mengi kama vile kuwasomesha wanawake katika elimu ya chuo kikuu. Kwa hivyo hataki kusumbuliwa tena kwa kumuita kumpeleka hospitalini kwa matibabu.
Sara ni mwenye heshima, anaeleza mumewe tena anapomuuliza ni kwa nini hajapika, anamfahamisha kwa heshima kuwa ameugua. Ni mpishi, anaeleza kwa muda mrefu kabla augue amekuwa akimpikia na kumwandalia mumewe chakula. Ni mlezi, anawalea mabinti zake hadi wakafikia umri walionao sasa. Ni mwenye kujali, anamjali Neema, ndipo anamwambia Yona waachane nayo kwa kuwa ametekeleza mengi. Ni mwenye shukrani, anamshukuru Neema kwa kuwalipia dada zake karo. Ni mwenye huzuni, anahuzunishwa na maradhi yake ya moyo. Ni mtabiri, anatabiri kwamba kama si kwa Neema ambaye alimpeleka hospitalini kwa matibabu siku za nyumba huenda. Hii ya mtabiri ni kama utafuta. Hakuna mtabiri, toa hii ya mtabiri, hakuna hapo. Mtabiri lazima utabiri kitu alafu kifanyike, si ndio? Haya, swali la cha, eleza kwa nini huku kwa msemaji hakujaendelea, alama 10. Hapa watu sijui walikuwa hata wanasema nini, walikuwa hata wamepotoka kabisa. Kwanza, raia hawajishughulishi na maendeleo. Kwa sababu pale katika mazungumzo wanasema kuwa wanasubiri nchi zingine zizalishe na wao watumie tu, kwa hivyo kuna utegemezi. Kwa hivyo raia hawajishughulishi na maendeleo.
Wanasubiri nchi zingine zizalishe na wao watumie tu, kama wanavyosema Neema wakiwa na Sara. Pia raia kazi yao ni kuchimbana na kusutana badala ya kujishughulisha na maendeleo, kwa sababu tunaona wananchi wengi au wa ile eneo la kina Yona wanamzungumzia Sara wakati wote. Sara ana watoto, mara ya kwanza akijifungua watoto wasichana wanasema kuwa hana nini? Ana mtoto wa kiume. Kwa hivyo wanajishughulisha tu na kuchimbana na kusutana badala ya kujishughulisha na maendeleo. Na wengi wanavuta nyuma azma ya maendeleo, na wanavuta azma ya maendeleo nyuma kwa sababu wengi wao wanafuata utamaduni ambao umepitwa na nini? Na wakati. Wanaume wengi wanajishughulisha, badala ya kujishughulisha na maendeleo, wanatumia muda mwingi katika ulevi. Kwa mfano Yona na nani mwingine, Beni, si ndio? Kwa hivyo wanaume wengi badala ya kujishughulisha na maendeleo wanatumia muda mwingi katika ulevi. Na pia tano unasema kuwa wengi wanatumia pesa zote katika ulevi na sio maendeleo. Kama pesa ambazo Yona anapewa na Neema zote anatumia katika nini? Ulevi. Hivyo ulikuwa unahitaji tu hizo 5 mara 2 unapata 10. Swali.